Another question, eh? You know, during the relationship kuna privileges zenye ladies normally enjoy ama men. You know, siku hizi unajua wanasema nikikubuyia kitu fulani pia unarudisha mkono.
Unarudisha mkono.
Narudisha mkono.
Unarudisha mkono pia unabuy kama labda I've bought you a good dress,
Yeah. Mm.
Nikubuy jezi.
jezi ama a good belt, you know.
Mm. Yeah.
So kuna hao wanaume wenyewe gift zenye nilikubuyia tukiwa kwa relationship tukiachana naendea.
Rudisha.
I want to give you a good example ya maceleb kama tunajua Harmonize na Kajala wamekuwa kwa relationship.
Mm. Mm.
Venye waliachana, Jay Shikonde akasema nini, range yangu
Mm. Mm.
Range yake akarudishiwa.
narudi. Unaona?
Yeah.
We unaweza deal aje na kitu kama ya
I can let go. Naweza mpea tu kama anataka that is. Juu siwezi gwamilia kama si zangu. Of course yeye ndo alibuy. Yeah. But sasa vitu zenye wanatubuyia siku hizi hawako serious ni vitu kama nani, hatubaiwi Range kama Kajala. Tunabaiwa vitu kama nini? Actually most of them wanapelekaga pedicure, salon, unatengeneza nails, hizo vitu kama nini ni kama nini, maybe simu anakujia na nitampea.
Eh.
Mm.
Yeah. Sababu pia sitaki kubaki na kitu ya mtu.
So,
Kama ni hiyo story ya Harmonize, mimi namsupport.
Ya Range.
Kuendea Range nayo hiyo haitakiwi.
Eh?
Hiyo ni hiyo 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 hiyo
Eh.
But then again,
hapana.
Jamaa ende range.
Hiyo mimi nitaendea.
Eh.
Si pia nani aliendea? Anaitwa nani? Betty Kyallo na John. Si Betty Kyallo alikuwa amepewa Porsche.
Yeah.
Ilifanywa nini?
iliendewa.
Aya, acha nikupe ingine. Gavana Mutua na Lilian Ng'ang'a.
Lilia, eh.
Aliendea Prado.
By the way, aliendea.
Si aliendea Prado?
Eh.
So mimi I think kuna material possessions zingine
Wewe pia utaendea. Eh. They are what?
Inabidi.
when I think of them ziko worth. Nasema kama ni material possessions zingine, we they are not to joke, they are not to joke around with.
Tofauti.
Juu huwezi niambia Governor Mutua is stupid, Governor John is stupid, Governor Harmonize is stupid.
Eh.
Ah, hapana, there's some things,
Lakini wanasema love is blind. You know, when you are deep in love, when you are deep in love, you can do anything for a woman.
but if at all kama ni jezi,
Ama?
Na kuna ile kitu alikuwa anakufanyia mpaka unaona ana deserve hiyo Range.
Eh. Eh.
And again, me think kama ni kuendea vitu kama hizo ni ina depend nani amehurt mwingine. Mtu kama Gavana Mutua si Lilian ndo alimkosea. Ama what happened?
Hatuwezi jua, hatuwezi jua, hatuwezi jua.
Hatuwezi jua. Okay. Wacha nipeane example ya mimi. Mimi huyo ex boyfriend wangu tulikuwa tumedate for almost 5 years. Yeah. Alikuwa ananilipia rent by the way. Alikuwa ananifanyia vitu mingi sana. Hauta expect eti tumeachana mimi ndo nimemkosea aendelee kulipa rent. Ingekuwa ni yeye amekosa, angeifanya hata anihamishe kwa 2 bedroom ama hata 3 bedroom ndo
Yeah, true, true. Yeah.
yeah.
at least akuwe I'm sorry, like I'm sorry.
Yeah.
But sasa kama mimi ndo nilikosa, akajaribu juu chini kurudisha hiyo relationship ikashindikana, obvious ataacha kulipa rent. Kama ni shopping alikuwa aleta kwa nyumba, obvious ataacha.
What normally pushes people like to take their issues to the public, like wakati tumeachana, kwanga hivi, sijui hata ako na toothpick, sijui nini nini, yeah, juu ya heartbreak.
It's the heartbreak. It's the heartbreak.
Like, is it necessary?
Me, I don't think so.
Yeah.
Mi kwangu, according to me, si ni uchungu ya sometimes inaeleweka.
Ama ni ile tu uchungu ya
Mtu anaweza kuwa na hiyo uchungu ya after kukupea hizo vitu zote unanifanyia hivi, so hiyo ina happen tu. Lakini according to me, mimi siwezi taka kitu kama hiyo, ku go public kama kwanza kutusi mtu, no.
Yeah. My brother, what's your take?
Mimi I think so. Pia mimi siwezi go that direction. Considering wanasemanga the people that you love the most will hurt the most.
Yeah.
Unaona? So despite hata kama mkiachana itakuuma zaidi. Wanaume tunapotezanga mingi. Wewe ukiangalia for example in your whole dating career, umetoka hapo, umetoka hapo, umetoka hapo, umeluzi, umeluzi, umeluzi. Hiyo period yote I don't think it's enough for mimi nikuje nikuanike. Ina depend na personality ya mtu.
Yeah, sure.
Personality ya mtu ni ya muhimu sana.
Yeah, personality ya mtu it really matters. Kuna mse unaweza kosea na naweza enda maybe nimchapie story. Then akuulize, huyu mse hata hakuzua, hakufanya nini? So I think at the end of the day it all boils down to personality ya mtu.
Sure.
I would like to know, eh? Like heartbreak huwa ina change mtu. Kuna wasee unasikianga like ame heartbreakiwa hadi ukimtajia story ya demu anakuambia bro. Bro, anakuambia eh?
Mimi story na wanawake niliachana nayo kitambo. Like heartbreak huwa inachange msee.
From experience, ina change sana sana. Yeah, from experience. Mimi
Inakuchange for good ama inafanya unakuwa worse?
ina change from good to better. Yeah.
Like mind yako.
Mimi inapanuka kama hiyo yangu, I can say ilini change kabisa. Vile nilikuwa hiyo time si vile niko sahi. Hata nikiweza pata, okay, sahi naweza jua how to handle a relationship.
True, true.
Yeah, nikipata ingine because of that, yeah.
Because of that heartbreak.
So ilini change sana, ina change msee. Kama wewe ndo umekosea msee, I can say.
Next time unakuwa very careful ukideal na ndume.
Una
Sawa sawa.
tena unaenda huko nje, maybe kenye huko unaona kwake, ulikuwa unadhani utakipata huko nje, unapata it's worse manze.
Bro.
It's worse.
Huwa ina change mtu in terms of ina kuprepare for the next person in a relationship.
Yeah.
In which way? Niulize in which way?
Yeah, in which way?
In which way? Uki prepare, ukiwa in the next relationship yenye utaingia na zile red flags.
Yeah.
Ukizinotice, unajua hii iko destined.
Unakarada.
Unakaa rada. Based on your, especially kama for this lady yake ya for 5 years, I think akona a whole lot of experience.
Yeah.
So in her case, na hii najua ni obvious venye alitoka nje, akishapata tu msee aone hii kitu inaenda in a certain direction, hiyo ni red flag.
Yeah.
Ashajiwekea hiyo ni red flag.
Yeah.
Najitoa mapema.
Una deviate.
Yeah.
Unajitoa mapema. So mimi nasema one person mwenye akikuhurt huwa anakuprepare for another. Na
The last question before we wrap up, huh? Is it really good for someone kama umekuwa heartbroken, when you are now in your next relationship, ukipenda uweke mguu moja mwingine iko nje, ndio hapa kukiharibika wewe kutoka wewe hata heartbreak haitakuuma sana, unaona?
Haitakuhit ya
Like, can you do that?
ile relationship yenye inaanza. Mi hata nitaweka sijui ni vidole nitaweka ndani, mwili ingine yote iko nje. But sasa as time goes by, una learn msee anaingiza tena mguu. With time unajipata maybe umefika 90%, yeah.
Mzima mzima uko ndani tena.
But me I can say don't give 100%. Yeah.
Yeah.
Hiyo nayo ikienda mess, inakuslap vibaya sana hiyo heartbreak. Ndio maana unapataga mtu ali commit suicide juu aliachwa na msee, juu you gave out your 100% ama 150% kama iko.
Yeah.
Peana tu 90%.
Yeah.
itakuwa a bit controversial. Mimi naweza iweka tu, what you give is what you get.
50-50.
No, not 50-50. What you give is what you get. Juu saa hii tuseme nimeachana na msee kaa huyu. Nimeenda nikaget msee mwingine. Unajua kuna the other partner, kuna ile kitu anaweza si kukupea, kuna kitu anaweza give into that relationship. Yaani unaona ile energy, be it through communication, huyo mtu maybe anakucheck up, maybe ako concerned. So you see, if this person is giving this, unaona what you give is what you get.
Una make effort ya kumfikia.
So tuseme kama ni ude, mimi nampatia hiyo nakuwa concerned about her, niko caring. Hata yeye niko sure akiwa job hivi atasema, na huyu msee yenyewe anajitu. So utakuta with the time hata udem ata reciprocate.
Anajituma.
Yeah, my viewers, as I wrap up, I think you've been able to tell that cycling through a variety of feelings after breakup is very normal. So you don't have to worry. Once you've been heartbroken, what you need to do is find someone that you can talk to. Find something that will make you happy. It's not a must that you love that person. There is someone waiting to love you better in a bigger way. It has been a very interactive session. Remember, your host is still one man different, Kalismas Mtukufu yule bingwa wa kuburura mkoa, and my guest.
Yeah, Ruth Makali. See you next time.
Kongo Dennis, wagwan.
Yeah.
Till next time.